Nitumie fursa hii kuwapongeza sana wenzangu, ndugu yangu Steve ambaye ndiye mratibu mkuu wa shughuli ya leo, wewe ukisimama kama mwenyekiti, lakini dada yangu nilipofika pale ulivyonipokea nikakwambia shikamoo, kwa sababu pamoja na cheo lakini unabaki kuwa dada yangu Mona Lisa ambaye ni katibu wa timu nzima iliyoratibu shughuli yetu ya jioni ya leo. Kwa kweli jambo hili mmelifanya, kwanza ni uthubutu mkubwa, lakini zaidi ni upendo. Na kwetu sisi inakuwa ni ukumbusho kwamba maisha yetu duniani ni mafupi, kwa hiyo tuishi kwa upendo. Nilivyokuwa najaribu kuangalia watu waliotutangulia mbele ya haki, ukianza kuwahesabu huwezi kuwakamilisha kwa vidole hivi, lazima uvirudie rudie mara nyingi. Tafsiri yake fupi ni kwamba wengi ambao tulikuwa nao leo hii hatuko nao, na pengine kesho, kwa sababu sisi sote hakuna anayefahamu. Wanasema kifo ni fumbo, hakuna anayefahamu kesho yake. Kwa hiyo hatuna uhakika kesho nani atatangulia mbele ya haki. Wakati tuliokuwa nao ni huu, kuwakumbuka na kuwaenzi wenzetu waliotangulia mbele ya haki, lakini ni sehemu ya ibada kwetu sisi tuliobaki hai kujitathmini na kujitafakari ni jinsi gani tunaishi na wenzetu. Sasa hapa niseme, sisi kwa wengi wetu bado ni vijana, na kwenye sanaa hizi kuna mambo mengi, wengi wanapishana pishana kwenye kutafuta sijui ndio followers, fans na kadhalika, mashabiki, lakini wengine wanawekwa kwenye ushindani. Mimi niwaombe, ushindani wetu wa kwenye sanaa, wa maisha, usituondolee utu wetu. Tushindane kwenye maisha, tushindane kwenye sanaa, lakini mashindano yetu yasijengwe kwa chuki, msingi wake usiwe chuki. Kwa nini nasema hivi? Nilikuwa najaribu kumwangalia dada yangu Agnes Masogange kwa mfano. Yeye alivyotangulia mbele ya haki, mimi binafsi niliangalia simu yangu na kutazama ujumbe wangu wa mwisho ya mawasiliano kati ya mimi na yeye ulikuwa ni nini. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Ujumbe wangu wa mwisho kwa Agnes Masogange nilimwambia I love you. Ilinipa faraja sana kwamba alitangulia tukiwa na amani, tukiwa na upendo na maelewano. Sasa sisi vijana niwaombe sana kwenye tasnia, tupendane, tushirikiane. Ukisikia mwenzako ana jambo, pengine hata kama hajakuita, najua hii pengine inaweza kawa sio utamaduni, lakini kama mwenzako ana jambo, tukampe support, twende tumshangilie, tusione hiana kumfurahia mwenzetu anayefanya vizuri, kwa sababu huwezi kujua kumbukumbu hiyo njema ndio inaweza kuwa historia njema ambayo unabaki nayo. Sasa ndugu yangu Steve, wewe ni kielelezo cha upendo, cha kuweza kuleta wenzako pamoja. Hili linabaki pia funzo kwetu sisi. Mimi niendelee kukuhakikishia, sisi Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi ni jumuiya ambayo tutaendelea kuwafikia vijana wenzetu kokote walipo, wa hali zozote zile, wanaofanya shughuli zozote zile. Ndio maana kila unapotuita sisi tunasema tutakuja. Tulikuwa Ramadhan pamoja. Leo hii umetengeneza hili jambo zuri la kihistoria ndani ya taifa letu, tuko pamoja. Tutaendelea kuwa pamoja kwa sababu wenye ambao tunatakiwa kuonesha mfano wa umoja na mshikamano ni sisi. Sisi wenyewe tusipoonesha mfano, tunamwachia nani atuoneshe huo mfano? Kwa hiyo mimi niendelee kukuomba. Najua katika kuandaa hii pengine ulikutana na changamoto mbalimbali, na mara nyingi mwanzo huwa ni mgumu, lakini mwanzo wa jambo lolote ndio inatoa picha ya kesho itakuwaje. Mimi naamini umeanza vizuri.
Na umesema unatamani hili jambo liwe kila mwaka. Kwa hiyo mimi naamini kadri siku zinavyokwenda na hili jambo litazidi kukua. Kwa hiyo niendelee kukupongeza wewe kwa ubunifu mzuri, na niwaombe sana vijana tuishi kwa upendo, kwa kushikamana, kwa kutakiana heri, kwa kupeana support, sio kwa maneno lakini pia kwa vitendo. Tukiishi hivyo, mimi naamini Tanzania ambayo Mheshimiwa Rais ambaye pia kwetu ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Daktari Samia Suluhu Hassan anayopenda kuiona tutaifikia. Na kesho ya nchi hii inajengwa leo na sisi vijana. Kwa hiyo niwaombe na kuwasihi sana. Wenzetu wametangulia mbele ya haki, wametuacha sisi. Tafakari yetu kubwa iwe ni tunaishije na wenzetu. Je, tunatanguliza upendo? Tunatanguliza umoja? Tunatanguliza maelewano na mshikamano? Basi mimi naamini tukizingatia haya, Tanzania yetu inaendelea kuwa salama na mafanikio ya nchi yetu yataendelea kuwa ni makubwa zaidi. Baada ya kusema hayo, nirejee tena kusema hongera sana Steve na timu yako nzima, lakini salamu hizi za pongezi ni kwa tasnia nzima ya sanaa na wale wadau wote wa tasnia hii. Hongereni sana kwa tukio la leo la kuwaenzi wale wenzetu ambao ndio walitoa msingi wa sanaa yetu ilipo leo. Na ni maimani yangu hata mwakani wale wasanii wenye ushawishi mkubwa, nitoe rai washiriki. Nitoe rai washiriki. Tukio hili sio tukio la Steve. Steve amesimama kama mwakilishi, lakini tukio hili ni la wasanii wote. Kama tulivyoona media zote hapa zimewakilishwa. Ingekuwa ni furaha yangu kubwa zaidi kuona wasanii wa ngazi zote, kuanzia wale wakubwa sana mpaka wale wa size zote wako humu leo kuonesha umoja na mshikamano na upendo ulioko kati ya sisi vijana ambao tuko kwenye hii tasnia. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana kwa kunisikiliza na nawatakia jioni njema na hongera tena sana ndugu yangu Steve. Asanteni sana.